Wanaume! Wanaume! Na kanisa zima. Wanawake pale.
Hii ni ibada ya Jumapili katika kanisa la TAG Nsalaga. Ndiyo, ni ibada ya kawaida, lakini leo hapa kuna sherehe ya siku ya wanaume wa kanisa hili. Pamoja na kuwa na ibada ya kawaida, lakini hapa kuna utofauti kidogo. Wanaume hawa wameandaa vitu tofauti kabisa. Hapa kuna bunge na vipaji vingine.
Mungu ibariki CMF.
Lakini pia wameandaa keki kwa ajili ya siku yao hii muhimu, na kila aliyepo kanisani hapa anakula. Peter Cosmas ni muumini na ni mmoja kati ya wanaume ambao wanasherehekea sikukuu ya wanaume katika kanisa hili. Nimemvuta kando na kuzungumza naye, ambapo anaeleza kanisa bila wanaume linakuwa dhaifu mno.
Tulikuwa na mchungaji Sinkala ambaye ni katibu wa idara hii wa section ya Uyole Magharibi, ambaye amehubiri neno la Mungu akitusisitiza sana kwamba wanaume tunatakiwa kujitambua, tuone umuhimu wa kuwepo kwetu kanisani, kwamba sisi wanaume tukiwepo kanisani ni watu tunaotakiwa kuhusika sana na kuhakikisha kwamba kanisa linasonga mbele na tunahusiana pia kulijenga kanisa, kwa sababu kanisa lisipokuwa na wanaume linakuwa ni kanisa dhaifu, kwa sababu pia Mungu alilithamini sana kanisa ambalo wanaume wapo, na ndio maana hata sisi kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God lilishaweka mpango kwamba tuwe na sikukuu ya CMF ili kutuunganisha wanaume, ili wanaume tuonyeshe vitu mbalimbali ambavyo Mungu amekuwa ameviweka kwenye mioyo yetu. Kwa mfano kama leo tumekuwa na talent mbalimbali ambazo tumezionyesha ndani ya kanisa, tumekuwa na kipindi cha bunge, tumekuwa na kipindi cha ngonjera, tumeimba nyimbo mbalimbali. Kwa kweli tumeona uwepo wa Mungu ukishuka.
Awali wakati wa mahubiri kutoka kwa mgeni wa heshima Mchungaji Sinkala Lawson Sinkala, ambaye ni katibu wa idara ya wanaume eneo la Uyole Magharibi, amewataka waumini kujitoa katika kulijenga kanisa pamoja na viongozi wake.
Tunaona kitu kinatokelezea kwa sababu hakuna kina Tobia na kina Sanbalati. Unajua sisi tumezoea kusema tunampinga mpinga Kristo. Kuna wapinga Kristo ndani ya Kristo. Yaani yuko kanisani ametulia ila ni mpinga Kristo. Utamjuaje? Wewe tangaza mchango tu, utaona kwenye matokeo. Tangazeni hilo mtajua wenyewe. Utasimama hapa mzee. Sasa jamani, ile nadhiri sema hapo papite baba, kwa jina la Yesu papite. Anakemea. Siku moja mchungaji wangu akanifundisha, akasema mzee, muda mwingine unapokuja kwenye matangazo unaombea, yani unaombea, yani kuomba kwa maana kuomba na kufunga. Nikasema sasa baba, matangazo tu nayo naombea nini? Akasema naombea, kuna mapepo ya ugaidi, kuna roho za upinzani. Yaani unapoinuka kwenye daftari lako hapa, dada nani pale, mama nani, unakuja hapa, kuna mtu alishaanza pale, ushindwe kwa jina la Yesu. Na seta napindua, ingawa kukosee pala sitaje hilo tangazo. Wewe unafikiri mko naye? Ukitangaza hapa yote utashangaa. Yuko wewe una matangazo yale anataka kuongea na rafiki yake. Ila hilo angeachana nao. Kwa hali ilivyo, ina maana hawajui hao watu. Mchungaji naye muda mwingine atumiaje hekima matangazo mengine. Hamwezi kujenga. Wanaojenga ni watu wamejitoa sadaka kwa Bwana, kwamba tumeamua kumtumikia Bwana.
Toka hapa Nsalaga katika kanisa la TAG Nsalaga, mimi ni Anthony Komba, Big Star TV.